Njaa ndiyo sababu ya iliyowapelekea wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kubomoa gereza pale Bukavu na kuweza kuchukua kila kitu wanachokitaka hapo. Kama unavyoona, hao ni wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameamua kubomoa gereza kuu katika mji wa Bukavu baada ya M23 kuingia katika mji wa Bukavu na FARDC ama jeshi la wananchi kukimbia katika maeneo ya Bukavu mjini, ndipo magereza yalibaki wazi. Kwa hiyo wananchi wakabomoa hapo, wafungwa wakakimbia na wananchi wakachukua kila wanachokitaka katika gereza hilo. Na hii inatokea ni kwa sababu ya njaa, njaa kali katika mji wa Bukavu. Kama unavyoelewa, vita ilipokuwa inaendelea ama hali ya vita ama mshtuko ambao ulikuwa unaendelea, taharuki iliyokuwa inaendelea katika mji wa Bukavu ilipelekea wananchi kuona kwamba tutakufa na njaa. Kwa hiyo kama unavyoona, wananchi wanabeba wanachokitaka, wamama kwa wababa, wamama kwa wababa. Unaona wale wamama hapo wameingia, ni kubeba maunga, ni kubeba maharage, ni kubeba mafuta, chenye utapata unabeba. Yani ni wewe, ndio ilivyo vita, ndio ilivyo vita. Vita sometimes kwa upande fulani inakuja kwa ubaya, lakini kwa wengine wanachukulia kama ni fursa. Kwa hiyo wananchi wakafanya chenye wao walijua ni sahihi. Wakatawanyika, wengine wakatawanyika kwenye makambi yao, wengine wakapeleka vyakula kwenye majumba yao, kwa sababu njaa kiukweli inasababisha wananchi kama unavyoelewa vita iliwafungia. Kulitokea tangazo kwamba wananchi wasitoke ndani. Ndani ya siku 5 wananchi hawatoki ndani, wanakula nini? Huwezi kutoka nje, huwezi kufanya chochote. Katika mji wa Bukavu maeneo yote hali imetawala ya wanajeshi wa M23. Taharuki ya vita imetawala. Kwa hiyo sasa kunakuwa na hatari ya njaa, huwezi kujifungia ndani kama hauna uhakika. Kwa hiyo wananchi wakaamua kufanya chenye waliamua kufanya kama unavyoona hapo.